Ya, naitwa Dennis Classic.
Pole sana kwa habari ya simanzi na majonzi Uvira, tunalia sana.
Ya, tumepoa, tuna jinsi ya kufanya, ndio hivyo tu.
Na sijui kwa tukio hili unaweza ukaongea nini mengi zaidi, msanii wetu Dennis Classic?
Sasa hivi kitu cha kuongea ni kwamba nini? Sema tuna huzuni kubwa kwa sababu tumepata na mafuriko ambayo tulikuwa tutarajii.
Ndio.
Ukizingatia tumepoteza watu, hiyo ni kitu cha kwanza kwanza ambacho kinatia huzuni kwa sababu nyumba inaweza kubomoka, lakini kama hujapoteza mtu inakuwa ni tumepoteza watu, afu ukiangalia mijengo, nyumba zimebomoka. Ukiangalia kuna watu wamepoteza pia pesa ndani ya nyumba.
Yes.
Afu ukiangalia kuna mtu alikuwa anategemea labda kuna duka ipo barabarani, lakini pia nayo imebomoka. Kwa hiyo unajikuta matatizo yanakuwa mengi sana. So sasa hivi watu wanakuwa hawana sehemu ya kukaa, tunakuwa tupo tupo tu, mara tupande tushuke. Wapo wanalala barabarani sasa hizi, wapo makanisani, kwenye mashule.
Yeah.
So mpaka sasa hivi ni jambo la kusikitisha sana. Na niseme Mungu tukanisaidia, nimetoka mzima na familia lakini vitu tumepoteza, lakini wao ndio kila kitu.
Shukrani. Yeah.
Niseme kwanza tu nitoe pole kwa Uvira mzima, pia Kasenga nzima, kwa watu waliopata na janga hili, Mulongwe, Kavimvira, Muramvya, Songo.
Yeah. Yeah.
Sema Mungu atatusaidia tu, maana kwa gesi ametuacha, maana yake bado atatuongezea siku. Kwa mpaka sasa hivi ukishangaa nipo tu naomba ndaro kivile.
So kawaida ya Mungu mengi Dennis Classic. Nahisi hapa tupo, serikali nayo naiambia nini mpaka kufikia hapa leo?
Kwa sasa hivi serikali niseme nini? Siwezi kuwahukumu au nikawahukumu, niseme hivyo kwa sababu
Ah, kitu gani kama mwananchi vile anaweza kadai serikali
mimi kama mwananchi wapambane na juhudi
na jukumu kusaidia hii kitu?
ya kusaidia raia na taifa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mtoni Mulongwe, angalia lango ilivyo mpaka sasa hivi nafanya salongo mission.
Pole sana
Lakini waangalie kwa sababu ukiangalia Mulongwe sasa hivi haiko kwa nafasi yake, ndio maana inaingia mitaani kule kote.
na
Lakini imagine wakileta zile matrakta mashine za kuja kuchimba ya Mulongwe irudi katika nafasi yake, huenda maji itapungua kuingia katika masiti na vitu fulani vitakuwa vinaokolewa.
vifaa vya kazi Ni safi eh?
Lakini mpaka sasa hizi hatujaona chochote. Wakubwa wanajitahidi kukuja, lakini mpaka sasa hivi tupo tupo tunawapa moja, lakini wachukue jukumu lao, maana wakitusaidia hapa ndio na sisi natufanya moyo tujue kama serikali yetu ipo inafanya kazi.
Ina
No, mashabiki niseme tu waendelee kuniombea Mungu kwa hili lililotokea, bado tupo tu sababu tupo na uhai, kwa hiyo tuna nguvu ya kufanya.
ndio.